Mgogoro wa ardhi uliodumu kwa miaka 20 kata ya Mabwepande wilaya ya Kinondoni mkoani Dar es Salaam umetatuliwa. Hivyo wakazi wa maeneo hayo wataanza kupimiwa maeneo yao na kukabidhiwa hati za umiliki. Adam Damiani ana taarifa zaidi.
Ni miaka 20 ya vuta ni kuvute katika kata ya Mabwepande manispaa Kinondoni mkoani Dar es Salaam, mgogoro wa ardhi uliohusisha wakazi wa maeneo hayo na shirika la maendeleo la mkoa wa Dar es Salaam DDC, ambapo baada ya majadiliano ya muda mrefu kwa pamoja wamekubaliana na kufikia mwafaka kuwa wakazi hao wapimiwe maeneo na kuweka mawe kwa ajili ya utambuzi sambamba na kukabidhiwa hati.
Zoezi tunaloenda kulifanya ni kupanda mawe kwenye viwanja vya wananchi, kupanda mawe ili sasa wananchi hao waweze kupewa hati, wasibuguziwe tena, kusiwe na matapeli ambao wanakuja na kuendelea kuuza viwanja bila idhini, bila makubaliano yoyote. Tunaondoa wizi wa viwanja.
Baadhi ya wakazi hao wakizungumza mara baada ya kumalizika kwa mkutano wa maridhiano na makubaliano na viongozi wa shirika la maendeleo la mkoa wa Dar es Salaam DDC, wamesema katika kipindi cha miaka 20 walikuwa wakiishi kwa mashaka huku wakitapeliwa na makundi mbalimbali ya watu na taasisi ambao hawakuwa wamiliki halali wa eneo hilo lenye hekari zaidi ya 5,000.
Kwa sababu mwanzo kwa tukitwa sisi wavamizi, hawa ni wavamizi. Mvamizi toka nchi gani? Sisi ni Watanzania walioingia wameondoka, wametuachia sisi ambaye tulionunua, leo tunaishi leo hii hapa. Kwa hiyo kuja kwa hawa DDC sisi imetupa faraja na raha, kwa sababu sasa tutakuwa na uhuru, tutakuwa na amani, tutakuwa kama Watanzania halali wenye kuishi katika mji huu.
Sisi tunaamini kwamba kiwango kilichowekwa kwa asilimia ya 6,500 kulipia si kwamba ni gharama kubwa, lakini mi naona changamoto ni jinsi ambavyo wananchi wamechelewa kupata taarifa na jinsi ya kuelekezwa namna ya jinsi ambavyo tunaweza kumilikishwa hii ardhi kwa uhalali. Japokuwa katika kipindi chote ambacho tumeishi katika changamoto ngumu. Sasa ni aheri tufikie hatima yetu, tuone kwamba na sisi tunamilikishwa kihalali, tuweze kupata hati miliki.
Mkurugenzi wa shirika la maendeleo mkoa wa Dar es Salaam DDC Paul Heche amehakikishia wakazi hao kuwa maeneo yao yatapimwa kwa gharama nafuu na kupatiwa hati za makazi bila vikwazo.
Kwa maana ya kwamba tunaendelea kusisitiza kwamba lengo la DDC ni kuhakikisha kwamba eneo la DDC linabaki kuwa katika mpango ambao una manufaa kwa DDC na kwa wananchi kwa ujumla.
Hata hivyo, diwani wa kata ya Mabwepande Muhajina Obama amesema makubaliano hayo yamesaidia kabisa kumaliza mgogoro huo maarufu wa ardhi, ambapo sasa wakazi wa Mabwepande wataishi bila wasiwasi.
Leo kuna mtu kwa anaishi hajui kesho yake ikoje, akifa mwanae atamwachia urithi gani. Lakini leo DDC wameingia, wameanza leo wanaanza utaratibu wa kufanya dodoso na wa kuweza kuwapandia wananchi mawe. Yaani inamaanisha kwamba kuwamilikisha rasmi. Na hawa ndio wamiliki wa eneo hili. Kwa hiyo ndio wenye haki ya kuwamilikisha wananchi, si mtu yoyote. Nazungumza kwa sababu gani? Kwa sababu DDC washaita hati yao na umiliki wao kwenye ofisi yangu kwamba wao ndio wamiliki halisi. Lakini pia nichukue fursa hii kumshukuru Mama Samia Suluhu Hassan kwa kuingilia kati mgogoro wa kata Mabwepande. Ulikuwa ni mgogoro sugu maarufu sana. Mgogoro umeanza miaka 20 iliyopita, lakini leo kwa utawala wake mgogoro utakwenda kuisha.
Adam Damian, Star TV, Dar es Salaam.
Asante Adam Damiani kutoka jijini.